Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tunaendelea sehemu ya 18 ya mkasa huu wa chumba cha siri, ikiwa ni mkono mahiri ya kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. Mawasiliano yake ya simu ni nambari 0714 443433. Mkasa huu unaletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Mimi naamini utaelimika na kuburudika. Basi naomba ambana mimi sambamba ili kujua mwisho wa mkasa huu ni nini hasa. Karibu. Sehemu ya 17 tulishia pale ambapo Sebi tumbo lake linaendelea kuwa kubwa, alafu anajihisi kama mtu ambaye anataka kujifungua, yani uchungu. Sasa baada ya kupiga makelele pale, msaada aliupata wapi? Hebu ungana nami ili nipate kukujuza zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu na channel zetu za Simulizi Club. Karibu tujifunze. Nilikuwa na maumivu makali sana kiasi kwamba nilijikuta hadi nazimia na kutokujua kinachoendelea kabisa. Nilipokuja kushtuka tayari nilikuwa kitandani. Mtoto wangu alikuwa pembeni. Kulikuwa na mtoto mchanga kabisa pembeni yangu. Niliogopa sana na kujiuliza mwenyewe, hivi ni kweli nimepata mtoto? Wakati nastaajabu yale, Mr. Idi aliingia mle chumbani nilipokuwa. Nilishtuka sana, akaniambia, usiogope, tumekuza sasa mke wangu. Hata nisingejua kama kuna tatizo au kuna matatizo yote yamekupata bila mtoto wetu kunitaarifu. Kauliza, mtoto wetu kivipi? Mtoto wetu bibi yake amenipigia simu mimi kuwa mama anapiga sana kelele, atakuwa na tatizo. Nimefika na kukuta jikoni ukiwa umejifungua. Pole sana mke wangu, pia hongera, hatimaye umeniletea mtoto mwingine. Nafurahi sana mke wangu, nakupenda sana Sebi. Tena umeniletea mtoto wa kike. Oh, naona Sara amerudi tena katika maisha yetu. Huyu mtoto nitamuita Sara kama ukumbusho wa mdada aliyeishi hapa mwenye jina la Sara. Kwa kweli bado nilikuwa na staajabu sana, hata sikuwa naelewa chochote. Kisha Mr. Reed aliniambia kuwa ameniletea supu ili ninywe sababu nimetoka kwenye uzazi. Na kweli alinisogezea hiyo supu na nilikunywa sana, kwani nilikuwa nina njaa kweli. Wakati namalizia ile supu, mule ndani aliingia mtoto ambaye alionekana kama ana miaka 10 hivi. Ila ni yule yule mtoto ambaye nilimzaa mara ya kwanza. Amekuwa mkubwa hivi kivipi? Niliogopa na kustaajabu huku nikirudi nyuma kwa uoga. Ila yeye alitabasamu na kuniambia, mama, unaniogopa mimi? Usiniogope mimi bwana. Mimi ni mtoto wako, tena kuheshimu na kukupenda mamangu. Usiwe na wasiwasi bana, sababu unaona nakuwa kwa haraka. Inatakiwa niwe hivi ili niweze kufanya ninachotakiwa kufanya. Nilibaki namwangalia tu yule mtoto. Alisogea na kumwangalia yule mtoto pale kitandani na kuniambia, hongera mama kwa kuniletea mdogo wangu. Anaitwa nani? Hapo hapo pasi na kufikiria mimi nikajibu kuwa anaitwa Sara. Huyu mtoto akatabasamu. Ila cha kushangaza ni kwa mtoto wa kitandani alikuwa kama mtoto wa miezi 6 hivi, wakati alikuwa ni mtoto mchanga kabisa muda mfupi uliopita. Kwa hakika niliogopa sana. Nikainuka pale kitandani na kusogea mbali na wale watoto, kwani niliwaogopa. Muda huo yule mtoto mkubwa akaita, baba, baba. Mr. Reddy alifika pale chumbani na kuuliza kuna nini? Yule mtoto mkubwa akajibu, ni mama anaogopa. Namshangaa, sijui hata anaogopa nini.
Mr. Redi alitabasamu na kunifuata karibu, kisha akaniuliza, unaogopa nini mke wangu? Nyumba ni kubwa hii, ulihitaji kuishi mwenyewe bila watu? Jamani mke wangu, umepata watoto, hii ni furaha. Waswahili huwa wanasema furaha ya mama ni watoto wake. Sasa umepata watoto wawili alafu unaogopa kweli? Watoto ndo wanakuwa namna hii. Usijali, ni kwa ajili ya kuwa karibu na wewe tu. Kama unaogopa usijali, nitalala nao wote wawili usiku wa leo. Nilimuitikia tu pale na niliamua kwenda kuoga, maana moyo wangu ulikuwa na uoga sana. Nilitoka kuoga na kukuta Mr. Idi ameshawachukua wale watoto wote wawili. Kidogo ilikuwa asante yangu, maana da nilikuwa naogopa sana. Nikavaa vizuri na kukaa kitandani. Kisha nikasikia simu yangu ikiita. Nikaamua kuipokea, maana alikuwa ni Somoe. Akaanza kuniambia, kumbe nasikia umepata kazi za ndani mwenzangu, hongera, nilijua bado upo nyumbani kwenu. Kwani shida nini Somoe? Nilikuwa nakuhurumia, maana najua kwenu mlivyokuwa maskini, tena mna shida. Zamani ulivyokuwa unasema baba na mama yako wametengana, kila mmoja anaishi kivyake, mi nikajua mna bonge la mijengo, kumbe nyumba zenyewe za tope. Una haki hata ya kuuza ile simu yako, maana hata ungekuwa nayo ungechajia wapi? Miji inastiri watu hii jamani. La, tu hata mtu hawezi kujua. Yaani unajua mtu hawezi kujua kama nyumbani kwenu kuna shida hivyo, kwa ambavyo ulivyokuwa unaonekana na ulivyokuwa unapendeza. Maana ulikuwa unapendeza we dada. Kumbe kwenu nyumba ya tope, taa mpaka mbalamwezi itoe mwanga. Kumbe mna shida hadi kwenye makalio. Jamani, pole, lakini ndio maisha. Bora umepata hata kazi za ndani mwenzangu, usafishi nyota kidogo. Somoe maneno mengi. Kwa hiyo ndo sababu ya wewe kunipigia simu saizi? Ndiyo, nitaka kuhakikisha kama ni kweli, nijue kama umepata kazi za ndani. Maana mwanzoni nilihisi umeazima simu au umeanza tena michezo au kukopa hela ili ununue simu. Hebu niambie kwanza, ni simu ya kitochi au simu kubwa? Wakati naendelea kuongea, yule mtoto mkubwa alinifuata na kuniambia, unaitwa na baba sasa hivi. Nilisikia Somoe akicheka na kuniambia, hehe, da, haya maisha ya amri hayo. Haya, nenda kija kazi we. Ukimaliza kazi nitakupigia tuongee vizuri shoga yangu. Nilikata ile simu. Kiukweli sikufikiria kama rafiki yangu anaweza kunisaidia, ila pia niliona ni vyema nikienda kuongea na huyu Mr. Redi ili muulize vizuri, maana mbona niliona kama amemuua jamani. Basi mimi nilitoka chumbani na kumkuta Mr. Redi sebleni. Nilifika pale na kukaa, alafu nikaanza kuongea naye, ambapo aliniuliza, kwa sasa huwa unaongea nani kwenye simu? Basi mimi nikamjibu, nilikuwa naongea na Somoe ambaye ulinionyesha kwa macho yangu kuwa umemuua na kumweka chumbani kwa Sara. Basi Mr. Idi alicheka kisha akaniambia, sikia Sebi, nikwambie kitu. Mimi ndio Mr. Redi. Ni mtu ambaye ninaweza kucheza na akili ya mtu mwingine yeyote yule. Yule rafiki yako Somoe sikuja naye wala nini. Nilikufanyia tu mazingaombwe kwa kukuonyesha kuwa nimekuja naye na nimempiga kidogo na kumuua, alafu nikampeleka chumbani kwa Sara. Nishajua ujinga unaowaza kichwani kwako. Nilijua utaenda chumbani kwa Sara kumwangalia. Ndio maana ukaenda na ukaona mawenge. Uliona mwili wa Sara baada ya Somoe. Huyo rafiki yako sijamfuata wala nini, na wala sikujuana naye, na wala sikumuua kabisa. Baada ya maelezo yale nilipumua kidogo.
Nikapumua kwanza, kisha nikamwambia nimeongea naye ila akaniambia maneno ya kejeli sana, hata sijui kayapata wapi. Sikunyamaza, maana yale maneno ya Somoe yaliniumiza sana. Nikamueleza alivyoanza kuniambia, kisha nikamuelezea juu ya rafiki yangu Jeni, nikamueleza alichoniambia kwa huu muda. Kisha Mr. Edi akaniambia, pole sana, kitu kikubwa ninachokupendea wewe ni mtu ambaye huwezi kukaa na jambo moyoni. Ni lazima utatoa. Ni lazima utatoa iko kitu. Na iko kitu kweli kabisa kitakufanya usikae na mafundo katika moyo wako. Na huwezi kuumwa moyo. Unajua umaskini mbaya sana. Tena sana. Wengi wanapata kejeli, dharau sababu ya umaskini. Wengi wanakosa amani, wanakosa raha sababu ya umaskini. Hakuna mdudu mbaya duniani kama umaskini. Ukitaka kukosa raha ya maisha basi kuwa maskini. Pole sana mke wangu Sebi, ila nilitaka nikushauri jambo moja. Jambo gani? Usikubali hao rafiki zako wakudharau, sawa? Nipe simu nikuunganishe na huo mtandao wao ili wajue kama unamiliki simu nzuri. Alafu tutapiga picha yako nzuri sana na utaiweka pale juu. Utampigia simu ya rafiki yako huyo Jeni huyo akuunganishe kwenye grupu lao, na kila mara utakuwa unawatumia picha mbalimbali za matukio mazuri hadi watamani maisha yako na waone wivu hadi wakuheshimu na watamani kufika ulipo wewe. Sasa wakitamani kufika itakuwaje? Usijali, wewe huwezi kujishaua kwani? Naweza. Basi nitakupatia dereva na gari. Anahitaji kufika hapa, utaenda kumfuata kisha utakuja naye. Alafu mwambie ajiachie tu kama yupo nyumbani. Hata usijali. Ila usiwaeleze chochote kuhusu hapa. Chochote kile usiwaambie, umesikia? Nataka kurudishia heshima yako mke wangu. Kwa upande wangu mimi niliona hili ni wazo zuri sana, maana sio kwa maneno ambayo nimeyapata kutoka kwa rafiki zangu Jeni pamoja na Somoe. Tena haswa maneno ya Somoe. Maneno ya Somoe yaliniumiza sana kichwa changu. Basi Mr. Edi akaniambia kuwa hilo zoezi zima tungelifanya siku ya kesho, maana tayari ilikuwa ni usiku. Kama kawaida saa 8 usiku ndio muda ambao tulikula, alafu tukarudi kulala, ambapo wale watoto walilala na Mr. Edi na mimi nilala mwenyewe. Wakati najiandaa kulala ndio simu yangu ilipoanza kuita. Nikaipokea ile simu, ilikuwa ni namba mpya. Nikaanza kuongea nayo. Sebi, mi Mwajuma. Oh, da Mwajuma jamani. Ndiyo, nikaona nikupigie usiku maana ndio muda ambao wadada wa kazi wamepumzika. Ila mbona mnadharau sana mdada wa kazi? Ni kazi kama kazi zingine, kwani mdada wa kazi hawezi kufanya wanayofanya wengine? Hapana bwana, hatudharau, maana kazi ni kazi tu, bora mkono uende kinywani. Unajua tunaongea haya sababu ya wewe mwenyewe ulivyo. Hakuna mtu anajua nyumbani kwenu kuko vipi, ila dada yako alikuja na kutupeleka huko, na hapo tukajua maisha ya nyumbani kwenu. Dada yako alisema kuwa wewe umejificha kwa aibu, na kwa yale maisha ya nyumbani kwenu kila mmoja aliamua kukuchangia 5,000 5,000. Tulikuwa 10, kwa hiyo ilipatikana kama 50,000 hivi, na tukamkabidhi dada yako. Na tulimkabidhi dada yako. Na pale ndipo tulipojua maisha ya nyumbani kwenu kama ni maisha ya shida. Kwa hiyo tusingejua chochote kile. Na hadi sasa kufanya kazi za ndani ndio maana tunaongea sana. Sawa, huyo dadangu ana matatizo yake binafsi. Kwa kifupi, mimi sifanyi kazi za ndani, nina maisha yangu mazuri tu. Kisha nikakata ile simu. Kiukweli Sikuelewa ni kwa nini dada yangu amefanya kitu kama kile. Mimi binafsi sikuwahi kumpeleka mtu yoyote nyumbani kwetu na wala sikutaka watu wapajue ninapoishi. Maana nilikuwa nawajua kuwa wana midomo sana, ila kwa muda huu nilijikaza tu, maana maneno yao yalinikera sana na kufanya hata nisahau mateso ninayopitia kwenye hii nyumba. Siku ya leo ni kama ambavyo Mr. Red aliniambia. Ni kweli kabisa. Aliondoka na mimi na kwenda kwenye hilo eneo ambalo nilikuwa nabadilisha nguo. Siku ya leo ni kama ambavyo Mr. Red alikuwa ameniambia. Ni kweli kabisa aliondoka na mimi tukaenda sehemu ambayo kwenye hilo eneo tukaenda kwenye hilo eneo ambalo nilikuwa nabadilisha nguo na kupambwa vizuri, kisha nilikuwa napiga picha za kila namna. Mara nipige picha na kula, mara nimezungukwa na vyakula mbalimbali na vinywaji, mara nipigwe picha nipo kwenye maji. Yaani nilipigwa picha nyingi. Tulizunguka hoteli kama 5 hivi, nikapigwa picha mimi tu. Basi muda huu tulikaa na Mr. Red kupata chakula. Alikuwa akitabasamu tu kwa kuniangalia na kusema, sikuwahi kujua kama uzuri wako unafikia kiwango hiki. Kwa kweli wewe ni mzuri sana Sebi, unavutia sana. Unaonaje kuhusu hili swala la wewe kupiga picha mbalimbali? Naona lipo vizuri. Sawa mke wangu. Sasa mpigie simu rafiki yako Jeni, mwambie akuunganishe na grupu analokuambiaga. Nikachukua simu na kumpigia Jeni na kuanza kuongea naye. Niambie Sebi, nasikia mna grupu la WhatsApp, naomba na mimi niunganishe. He, kumbe una simu kubwa Sebi? Hata sikujua shoga yangu. Kumbe maisha yako mazuri. Hivi unafanya kazi ya ndani kweli? Hapana, sifanyi kazi za ndani mimi. Nina maisha yangu. Msipende kutunga mambo ambayo hamuyajui jamani. Basi utanitumia picha yako nikuone. Basi baada ya muda mfupi alikata ile simu na kuniunganisha kwenye grupu. Alafu akaanza kunipigia simu kwa njia ya video. Nilishtuka sana. Mr. Red akaniambia, pokea, ila usimuonyeshe upande huu ambao mimi nipo. Ongea vizuri, tuko na maisha mazuri kwa sasa. Basi nikapokea ile simu. Kwa kweli Jeni alinishangaa sana. We Sebi, we jamani, mbona umekuwa mzuri hivyo? Sebi wewe ndio umekuwa hivyo? Hey. Nikawa natabasamu tu na kumwambia ndiyo, karibu tule. Nikajaribu tu kumuonyesha vile vyakula na yeye akasema, jamani Sebi, nipe location na mimi nije, nahitaji na mimi kuja huko kufurahi. Nikamwambia usijali, nitakwambia tu siku uje. Basi nilikata ile simu, Mr. Idi alicheka sana na kusema tayari huyo ameshalainika. Usijali mke wangu, watakuheshimu tu, watakuheshimu na kila mmoja atayapenda maisha yako. Ila swala liko pale pale, hakuna kumwambia mtu yoyote kinachoendelea katika maisha yako. Sawa. Basi kwenye lile kundi la WhatsApp walianza kutuma message mbalimbali za kunikaribisha, ambapo nilituma picha zangu kama 3 hivi. Hizi picha nilionyeshwa na Mr. Red kuwa nizitume. Kwa kweli niliona tu ambavyo watu walianza kupagawa mle kwenye grupu. Walipagaa kuhusu mimi na muda mfupi message za kawaida zikawa zinaingia kutoka kwa marafiki zangu wa mtaani pale, huku kila mmoja akiniandikia message na kumalizia jina, mimi fulani, unikumbuki? Nilikuwa nacheka tu hadi Mr. Idi akasema nizime data na kusema kuwa nitaendelea kuwasiliana nao baadaye. Kwa kweli leo nilifurahia maisha Hata nilishasahau kuwa nipo kwenye maisha ya hatari sana. Nilisahau mambo yote yanayonisumbua hapa nyumbani kwa Mr. Red. Tuliondoka pale jioni kabisa na kurudi nyumbani. Hata sikujua wale watoto walikuwa na hali gani, na wala sikutaka kuwaza kwa kweli, maana ile asubuhi tuliwaacha nyumbani. Tulifika nyumbani kwa Mr. Red kwenye mida saa 1 jioni hivi, kisha tukashuka kwenye gari na tukaelekea kwenye nyumba. Mimi na Mr. Red tuliingia ndani, ambapo nilipokuwa tu pale sebleni nilikimbiliwa na mtoto wa kike. Alikuwa anasema mama, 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 yani alikuwa anakuja kunilaki. Ndugu msikilizaji, sijui nikwambie nilikuwa kwenye hali gani. Naam, tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua Sebi alikuwa kwenye hali gani. Ulikuwa nami Leila Timboyo kwa udhamini wa Simulizi Club. Kwa mawasiliano yetu waweza kutupata kwa nambari za simu 0743 217 523. Naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu za Simulizi Club. Pia asante kwa kunipa muda wako mchache kunisikiliza na kuacha shughuli zako. Na kushukuru sana wewe mpenzi msikilizaji ambaye unanisikiliza sasa kwa minajili ya kujifunza na kuburudika pia. Asante.